Biashara hii ni nzuri sana, imeajiri asilimia kubwa ya vijana, imepunguza matukio mengine. Mfumo huu ni wa serikali, umeruhusu bodaboda ziweze kufanya kazi. Ni sisi sasa kuwekea mpango mkakati wa jinsi gani ya kufanya. Mwaka jana, mwaka huu, waziri wa mambo ya ndani alitamka, hatuhitaji kuwa na mabodaboda mengi, tumekalisha pikipiki vituo vya polisi. Kama mfumo wote huu ungekuwa unafanya kazi, sisi hatuhitaji. Na ndio maana ameturahisishia sasa hivi unakuta vituo vya polisi havina nani. Sasa tukimkamata mtu anajua pikipiki hii inapaki mtaa wa Narung'ombe. Sasa tukienda kule sisi tutakuta vielelezo kwake, ni rahisi kumpata mtu aliyefanya tukio kwa sababu tunajua pikipiki fulani inapaki sehemu fulani, kuliko kukamata pikipiki unairundika kituo cha polisi. Pikipiki haijafanya makosa. Aliyefanya makosa ni nani? Ni binadamu. Kwa sababu hata kwenye law of motion wasema kila kitu lazima kisababishwe na kitu fulani kutembea. Uwezo ukapaki pikipiki ikajiendesha yenyewe. Kwa hiyo na sisi ndio maana sasa hivi jeshi la polisi hatuhangaiki na pikipiki kuziweka kituo cha polisi. Tunahangaika na mhalifu kwamba wewe umekosa bwana. Kama mmiliki yupo wa pikipiki, aje achukue pikipiki yake tuendelee na dereva. Kama ni kumwadhibu kumpeleka mahakamani au kufanya nini, kuliko kurundika pikipiki vituo vya polisi ambavyo hatusaidii. Lakini tungeomba msaada kwa serikali husika ambazo ni serikali za mtaa, manispa na halmashauri kutunza rekodi ya pikipiki walizonazo kwenye mitaa yao, lakini vile vile kushirikiana na jeshi la polisi kupanga vituo ambavyo ni salama, si kwenye kona, si kwenye hatarishi. Kwa hiyo ili sisi tuwe karibu na watu wa bodaboda, ni wote tuweze kuwa sambamba na hayo tuliyozungumza. Mwisho, ningependa kuomba kikao hiki kwamba kitoke na mpango mkakati wa jinsi gani wa kushirikisha idara zote kuweza kufanya kazi pamoja. Tusimwachie tu mkuu wa mkoa kila wakati anahangaika ni vitu ambavyo kila idara inaweza ikafanya kazi. Je, jeshi la polisi tunawajibika vipi?